Vile mmeona hiyo fertilizer hapa, kulikuwa na uvamizi ambayo ulibomolewa katika godown moja huko Changamwe karibu kitu saa 9 usiku, wakaenda wakaripoti kwa Changamwe police station. So Changamwe wakaanza kutrace, kutrack kujua hii fertilizer inaweza kuwa imeenda upande gani, in conjunction na askari wa Kasandani walitrack mpaka wakapata mahali ilikuwa imepelekwa. Katika hiyo hali ya kuenda kutafuta mahali imepelekwa, walikutana na lori moja. Lori yenye walikutana nao walisimamisha, kufungua ndani, kweli walipata hiyo fertilizer ikiwa ndani. So wakawaambia kwamba mpaka mtupeleke mahali mmefanya nini, mmepakia hiyo fertilizer. Wale walikuwa ndani ya lori waliwekwa cell, wengine wakapeleka mpaka mahali hiyo store iko kwa Bulo, upande wa Kasandani, sehemu ambayo inaitwa kwa Bulo Keshani village. Tumepata fertilizer yote kwa jumla ni makunia 349, almost equivalent to 1.4 million. Na mimi nataka kuonya watu wenye wanafanya vitendo hivyo, wenye wanapomoa maybe sehemu nyingine in another sub county kama Changamwe, Jomvu or any other, kwamba Nyali si mahali pa kuja kuweka vitu vya wizi, na haiwezekani ukiweka hapa. We are working in conjunction na members of the public in good faith so that anything ambayo inaonekana ni mgeni kwa area yetu iwezi lala, tutapata information on time na tuta make sure kwamba tumeshughulikia wale watu wenyewe. So far tumeshashika watu 10 wako cell pending kupelekwa kotini. Bado uchunguzi unaendelea kwa sababu kuna wengine ambao wako at large. Tunaweza kwenda kuomba masiku ili pia tuweze kupata nafasi ya kuweza kupata information ya kutosha kupata kama kuna wengi, kwa sababu hiyo consignment ni kubwa sana ya makunia 300 kwenda mbele mpaka ilikuwa na watu wengi, ili tupate connection ya kuweza kupata information regarding if there is still others at large. Last appeal to the members of the public, kwanza nawashukuru sana kwamba community policing within our area of command, that's Nyali sub-county, iko very very active. That's why ukiingia hapa na kitu ya wizi utalala, tutakushika tu. So ninawarudishia shukurani watu wa Nyali sub-county, specifically watu wa Kasandani, kwa kuwa mkiona kitu mgeni mnahakikisha kwamba tumeripoti kwa polisi ili tusiweze kuweka wezi katika area yetu.